Amani, amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani Bwana, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Remember me, Almighty God. Remember me. It is good you ask God to remember you this day in the name of Jesus. Tuko rohoni tunamwambia Bwana tukumbuke katika jina la Yesu. Oh, remember me, Almighty God. Remember me. I believe that God is going to remember us. Hata kupitia ombi la aina hii, God is going to remember us today. Oh, remember me, Almighty God. Remember me. I pray that Father Lord, I be remembered of you in Jesus' name. Tukumbuke asubuhi ya leo na mchana huu mwema. Oh, remember me, Almighty Father. Oh, remember me. Oh, remember me, Almighty God. Remember me, dear Lord, I pray. Bwana, tumeomba ya kwamba ukatukumbuka kama vile tumesema kwa wimbo huo. Sio wimbo tu, lakini ni maombi yetu ya kwako siku ya leo. Ukaweza kutukumbuka, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti ya kwamba God is approachable, but how? God is approachable, but how? Nasema kwa Kiswahili ya kwamba Mungu wetu tunaweza kumkaribia, lakini tunamkaribia namna gani? No tũkuhĩrĩrie Ngai, no tũmũkuhagĩrĩria atĩa? That is the message. Na ukisoma neno la Mungu ndio uweze kuelewa katika Exodus chapter 6 verse 3 anaongea na Musa na kumwambia ya kwamba mimi Mungu niliwatokea baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, niliwatokea kama Mungu, lakini kama mfalme wa wafalme sijawahi kuwatokea. Yaani kuna njia ambayo yeye mwenyewe anasema kwamba niliwatokea kwa njia fulani kama Mungu tu wa kawaida, Mungu ambaye watu wanajua, lakini kama Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, anaambia Musa ya kwamba kwa jina hilo mimi sijawahi kutokea mtu yeyote. Na mahali pengine Mungu anaambia Waisraeli ya kwamba kwa manabii na watumishi wengine wote mimi huwatokea kwa ndoto na maono, lakini kwa mtumishi wangu Musa tunaongea na yeye kama vile mtu anaweza kuongea na rafiki yake. So kuna vile ambavyo tunaweza kumapproach Mungu na kuna vile Mungu amekuwa akijitokeza kwetu, lakini kuna dimensions zingine ambazo Mungu hajawahi kujitokeza kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nieleze. Tuna approach Mungu, tumekuwa mbele zake, tulikuja mahali hapa kukutana na yeye na tumekutana na yeye Mwenyezi Mungu. Na katika maandiko kuna watu ambao walimkaribia Mungu. Kwa mfano, mtu kama Musa alienda mlimani akaongea na Mungu, akapatiwa amri 10 zile ambazo alikuwa ameendea pale mlimani, na akarudi akiwa na uheri wa afya, akarudi akiwa sawa. Lakini kuna watu wengine walimkaribia Mungu na maisha yao ikafika hapo. Angalia watu kama Uza.
ambaye alikuwa anafanya jambo nzuri wakati sanduku la agano lilienda likarejeshwa ili lirudi pale Yerusalemu. Na Biblia inasema ya kwamba yule Uza akaona sanduku la agano, maana lilikuwa limebebwa na gari la ng'ombe, na akaona ya kwamba vile inaenda ikirukaruka ni kuanguka inaanguka, na akakimbilia kuishikilia ili isianguke. Biblia inasema alipoguza lile sanduku la agano, Mungu akamuua. Hakuwa anafanya jambo baya, alikuwa anafanya, lakini alipaswa kumapproach Mungu. But how are you supposed to approach God? Hapo ndipo nataka nikuje. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanatoa ibada kama kawaida, na walikuwa ni makuhani, wachungaji kama mimi, walikuwa kwa madhabahu wakitoa dhabihu, wanaitwa Nadab na ndugu yake Abihu, walikuwa watoto wa Aaron. Wakiwa kwa madhabahu, na ilikuwa siku ya kwanza, walikuwa wanakuja mbele za Mungu wanatoa dhabihu na mambo kama yale. Lakini siku moja wakiwa kwa madhabahu wakiendelea kutoa dhabihu, Biblia inasema kwamba Mungu akatuma moto kutoka mbinguni na ukawachoma ukawaua. Walikuwa mbele za Mungu na siku iliyofuata, na hapo hapo Mungu akaamuru akasema, kazi za hawa wenye wamekufa wakuje wawachukue bado kwa yale madhabahu, wawatoe nje na waende wawatoe mavazi ya ukuhani, na wakuje waendelee na kutoa ile dhabihu ambao walikuwa wanatoa. Kwa nini kulikuwa na utofauti ya kwamba huyu na kuna watu ambao pia walikuwa wameshika lile sanduku la agano wakaliwekelea juu ya gari la punda ama la ng'ombe, lakini hawakufa. Bali huyu mwenye ameona kwamba linaanguka akaja kulishikilia, maisha yake Mungu akamwangamiza akafa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pamoja na kwamba Mungu wetu yuko, kuna vile ambavyo tunapaswa kumfikia karibu na yeye. Wakati mmoja unaona, wakati Mungu aliamuru Musa kuhusu vile hekalu itatengenezwa, aliambia Musa, enda ambia Haroni kuna mahali panaitwa patakatifu pa watakatifu. It is in the Bible, I'll read for you. Akamwambia, wewe Haron, uambie Haroni hivi, hapo asikuwe anaingia ovyo ovyo. Nitakuwa namwambia wakati ataingia pale. Lakini mahali pengine katika hekalu anaweza ingia, anaweza fanya yale mengine, dhabihu zile zingine, lakini kuna mahali panaitwa the Holy of Holies. Hapo ni mimi nitakuwa ninamuita. Hapo ni mimi nitakuwa ninamuelekeza. So we are free to approach our God, but there are those regulations. There are regulations. Kuna sheria kidogo na masharti, na tunapaswa kumjua kwamba tunapoenda mbele za Mungu tunaenda mbele zake kama nani. So kuna njia tano ambazo nitakuzungumzia siku ya leo na zitatusaidia kuelewa. Unasikia sasa, nirudi katika ile hatua niliyosoma mara ya kwanza. Mungu akaambia Musa ya kwamba kwa Ibrahimu, that is Exodus, nimekwambia Exodus chapter 3, 6 verse 3, ya kwamba I appeared to Abraham, to Isaac and Jacob as God Almighty, but my name as Lord was not known to them. Kuna aina ambao Ibrahimu nilimtokea kama Mungu, Isaka nikamtokea kama Mungu, na Yakobo nikamtokea kama Mungu, lakini sijawahi kuwatokea kama Bwana wa mabwana. Huyu ni Mungu tofauti anaongea ama ni yule yule? Si ni yule yule? Lakini kuna dimension mbalimbali, and I need us to understand this. Na nahitaji ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kuelewa hii. Jambo la kwanza, nimekuambia kuna mambo matano. Jambo la kwanza ama mlango ambao Mungu ametufungulia wa kwanza wa kumkaribia, Mungu ameturuhusu tumkaribie kama Baba. Na nitakueleza unapoenda kama Baba sio sawa na utakapoenda kwake kama mfalme wa wafalme. Haya ni mambo mawili tofauti. Na tusipotofautisha mambo haya, tutajipata ya kwamba ni kama tunakuwa rejected all the time tunapoenda mbele za Mungu. So namba moja, tunapaswa kwenda kwake kama Baba. Na unapoenda kwake kama Baba, unaenda namna gani na ni mambo gani unapeleka kama Baba? Maana kuna mambo haufai kumpelekea Mungu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. So jambo hilo la kwanza ni kwamba tunapoenda mbele zake Mungu kama Baba, hatufai kuenda na uoga. Tunapaswa kuenda tukiwa na ile freedom, lakini kuna mambo ambayo tunayapeleka mbele zake kama Baba. Nitakueleza hizi hatua zote tano.
Na nashukuru Mungu kwa sababu hili jambo mimi sikusoma kwa kitabu ama kusikia mahubiri ya mtu. Hapana. Lakini wakati ambapo nilikuwa wakati mmoja katika maombi like 2 weeks ago, nikiwa nimezama katika maombi and I started studying, na nikasikia hii habari nikinenewa sana ndani yangu na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ninachowaeleza ninajua kwamba kimekuwa confirmed na Roho Mtakatifu and is going to confirm to you as well in Jesus name. Hallelujah. So jambo la kwanza hili ambalo tunaenda kumfikia Mungu kama Baba. Ukisoma Romans chapter 8 verse 15 inasema ya kwamba kuna roho ambayo imetuwezesha kumkaribia Mungu na tunamuita kwa jina lake Abba Father. Not every time you go to him kwa njia hii ama kwa ofisi yake hii kama Abba Baba. Na haufai kwenda. Kwa nini Mungu akasema ambia Haroni asikuwe anakuja ovyo ovyo mahali pengine, asikuwe anakuja ovyo ovyo, maana hapo nitakuwa mimi nitakuwa namuita. And that is my hiyo ndio ya tano ambayo nitamaliza nayo. So katika jambo hili tunapoenda kwake kama Baba, kuna mambo ambayo tunayasababisha kwenda kwake. Jambo la kwanza ambalo tunapeleka kwake kama Baba ni wakati tunahitaji personal relationship with God, uhusiano wako binafsi na Mwenyezi Mungu, kama vile mtoto anaweza mkaribia mzazi wake. Kwa hiyo tunaenda pale for that intimacy, personal relationship with God. Hapo nitaharakisha. Jambo la pili, wakati tunamwendea yeye kama Baba, tunaenda tukiwa na lile mahitaji. There is something you need. Unahitaji Mungu akutimizie. Kama vile mtoto anaenda kwa baba akiwa na lengo la kumwomba baba amsaidie, labda kitabu, labda kitu fulani ameitishwa shuleni, ama ana uhitaji wa aina fulani. Anaenda kwa mzazi kama baba, anaenda na haogopi mahali pale, haogopi kama baba. Hii point nitaleta emphasis, maana baada ya hii nitawauliza kwamba tutakuwa na nafasi ya kumwomba Mungu kama baba, alafu niendelee na zile hatua zingine. Haleluya. Na jambo lingine la tatu ambalo tunapeleka mbele zake kwa ofisi yake akiwa baba ni kwamba ni wakati tunahitaji comfort. Tunahitaji comfort and God is our comforter. Alitueleza wakati Yesu alikuwa anarudi mbinguni akasema ya kwamba sitaacha kama yatima, lakini nitamwomba Baba atawapatia msaidizi mwingine, the comforter. When he comes atawafundisha kujua kweli zote, na yale mambo nimewafundisha atawakumbusha. Kwa hivyo tunapoenda mbele zake Mungu kama Baba, wakati unahitaji ya kwamba hauna amani na unahitaji comfort, na hii comfort sio ya wanadamu. Utasikia kuna mwanadamu atakucomfort, una haki ya kuenda mbele zake kama Baba. Haleluya. Na nimewaambia unapoenda kwake kama Baba, tafadhali usiende mbele zake na hofu na uoga. Nitakwambia mahali pa kumwogopa, maana ninakuja bado hapo. Lakini ukienda mbele zake kama Baba, be free. Kuwa na ule uhuru. Wakati umeenda mbele zake kama Baba, ni wakati pia unahitaji kusamehewa dhambi zile ambazo zimekuwa unasikia zimekupaka uchafu, unasikia kuna mambo ambayo umeng'ang'ana nayo na yamekolea ndani ya moyo wako. Mambo haya tunayashtaki mbele zake kama Baba, maana ukiyapeleka mbele zake kama judge, kile utafanya ni hukumu utapatana naye. Are you together? So tunamwambia, na ukiwa mbele za Baba usimwogope, hakuna kile kitu ambacho hajui kwako. He understands all your mess. He understands all your weaknesses. Anajua ni mahali wapi umekuwa, anajua ni mahali wapi umeingia, anajua ni mahali wapi unangojea kwenda. Mwaenda mbele zake. Siku moja nimeamka asubuhi nikamwambia my wife, nikatoa ile testimony na nikamwambia leo nimekuwa na wakati mzuri, maana nimekuwa nikiongea na Mungu kama Baba, si kama mfalme wa wafalme, si kama mkuu wa majeshi, kama Baba. That oh my Father, you understand, I have this weakness, nimeileta kwako. I have this weakness, nimeileta kwako. I have this weakness, nimeileta kwako. Na wakati ule umeenda mbele zake kama mtoto amefika kwa Baba, yeye anakusikiza and he will help you overcome all those weaknesses. Amen. So tunapoenda mbele zake kama Baba, unastaki zile weaknesses zote, jambo fulani ambalo limekulemea. Wengine ambao wako na addictions, hauendi mbele zake kama judge, unaenda mbele zake kama Baba.
Niko na hii addiction, niko na hili jambo limenilemea, nimekuletea wewe kama baba. Wakati unasikia kwamba hauko, kuna siku one of my sons alisikia ni kama ako mistreated somewhere kanisani, na wakati alisikia hivyo, yeye hakunyamaza na hakulia na hakuonyesha hii kwa wale walimumistreat. Lakini baadaye alikuja hata kama tujatoka kanisani, na alipofika kwangu nikaona akalia machozi yenye alikuwa amefungia ndani yake. Nikamuuliza ni nini, na akanielezea kile ambacho amepitia na kile ambacho ameona, na nikamtuliza na nikamwambia hilo jambo nitalishughulikia, and he felt comforted. Kwa nini hakulia na hakupasua haya machozi kwa wale ambao wamemistreat ama wamemwambia mambo ya kumdhalalisha? Lakini akasikia kuna mahali nitakuja nikiwa na huo uchungu, because they may not understand me but my father will understand me. If I shed tears before him, hata nitukana na kuniambia toka hapa enda ukalilie huko, he will listen to me na nipatie sikio la kunisikiza, and he will stand by me nikiwa na weakness yoyote. Na hiyo ndio dimension ambayo wakati tunasikia we are weak, tunasikia kwamba kuna mambo tumefungilia ndani yetu, tukilia mbele za watu hawatatu understand, watatuuliza ni kile kirakuria, watatuambia ondoka hapa enda ulilie huko, watatuita wewe mwenye dhambi, watakueleza wewe ndio ulijipeleka hapa. Lakini tukienda kwake kama baba, ana sikio la kutusikiza, and he will stand by you in the mighty name of Jesus. Usione shida unapoenda kumwambia, when you go before him ukiwa na weaknesses yoyote, hata kama ni dhambi za aina gani umefanya mbele za Mungu, mwambie Father, you know me very well, I did this and this and this. Kumbuka yule mwana mpotevu alipopotea nyumbani, akaenda akaharibu mali yake na makahaba. Alipokuwa akienda, Biblia inasema ya kwamba alikuwa aliteseka, akaharibu mali yake yote. Alikuwa anatamani kula chakula cha nguruwe. Watu wanasema alikuwa anakula na nguruwe. Hakula, maana hata chakula cha nguruwe hakubaliwa kula. Alitamani kula lakini hakupatiwa chochote. Akasema, now what I'll do, nitaenda kwa baba na nimwambie, hata kama sifai kuja mbele zako, nimeharibu mali, nimezitumia na makahaba, nimekuja kwako ili mimi unipokee tena kama mfanyikazi, sio kama mwana. What did the father do? Alipomuona kwa umbali mtoto, ndani ya mawazo yake anasema nitaenda kuwa mfanyikazi. Hakuwa na expectation kuna kitu baba atamfanyia, lakini Biblia inasema ya kwamba baba alipomuona akakimbia akamkumbatia, na akasema ya kwamba avalishwe pete ya dhahabu na zile nguo chafu alikuwa nazo atolewe, avalishwe nguo zingine na kufanyike sherehe katika familia, maana alikuwa amekufa amefufuka, na alikuwa amepotea, sasa amerudi. Hivyo ndivyo Mungu anatupokea wakati tunaenda mbele zake kama baba. Tunamwambia Baba, tumeharibu mali yenye ulitupatia. You gave me an opportunity, nikaimisuse. Uliniletea watu wa kunisaidia karibu na mimi, nikawa mistreat, wakaniondokea. Ulinifungulia mlango fulani, nikautumia vibaya, ulipotea. Nimekuja mbele zako tena, I have nothing. Nimekuja kwako, ufanye nami vile unavyo. Yeye ni baba wa huruma. Hallelujah. And he will restore you in the mighty name of Jesus. Usijali ati umetubu mara ngapi mbele zake. Ni kweli last Sunday tuliongozwa hivyo, we repented. The other day tulikuwa mbele zake, we repented. And so many other days we've been before him, we repented. But even today as we come in his presence, he will listen to us as a father listens to his children. In the name of Jesus. Tukiwa katika hiyo point, huyu mtoto hakuaibika. Alisema ni vile niliko na matambara haya na harufu ya nyumba ya nguruwe, I am taking a step. Sijali watu watasema nini, wafanyikazi wa nyumbani watasema nini, lakini mimi target yangu ni baba. Kile atanieleza, I am okay with that. Na baba hakumhukumu, alimwambia karibu mwanangu. Bwana amefungua mikono yake, anataka kukukumbatia wewe. Mungu amefungua mikono yake siku ya leo. He want to embrace us in Jesus name. Inamisha tu uso wako na nafasi hii Tumwambia kwamba tumekuja kwako kama Baba. Ni kweli Mungu umetukataza haya na yale mengine. Bwana, ulituaminia tufanye mambo haya, ulitupatia majukumu ya kufanya katika ufalme, lakini hatukufanya. We are here to pray for forgiveness. Tuko hapa Bwana tukikuomba ya kwamba usiangalie tena uchafu wetu, usiangalie udhaifu wetu Bwana. Simama na sisi kama Baba anavyosimama na watoto. Kwako Bwana tumekuja Yawe, ukaweza kutuhurumia kama vile Baba anavyomhurumia mtoto. Abba Father, we come to you in this name. Abba Father, we come to you in this name. You are the father of the church. You are the father of my soul and my life. Tunaja mbele zako kama Baba. Bwana, angalia madhaifu yote. Rakashatarabazandaba nekariba yandelelelebozia. Jehova, wewe ni Baba. Oh, kama si wewe ningeenda kwa nani? Wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba, wewe ndiwe Baba. Abba Father, Abba Father, we call upon your name as church, as men and women, as young people. Father, may you have mercy on us. Kama vile Baba atamhurumia mtoto wake, tuhurumie kama kanisa lako. Tuendelee Jehova kwa uhuru, tufutie na tulipie madeni haya, maana wewe ni mfalme, wewe ni Baba. Asante kwa upendo wa Baba kwa wana wake. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, maana yeye ni Baba, akamtoa ndugu yetu mkubwa Yesu Kristo, akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Huyu ni Baba anayetujali, huyu ni Baba anayekuelewa, huyu ni Baba anayekupenda, huyu ni Baba anayekutafakari usiku na mchana. He is thinking better of us in Jesus' name. Usimwaibikie, huyu ni Baba, hata kufukuza katika ufalme. Huyu ni Baba, huyu ni Baba, anasema ni Baba wa yatima. Rekamashanda bazaya. We thank you, our Father, in Jesus' name. Shatarabazatayaribozaya. Yakashatarabobozia shataba. Thank you, Jesus. Ulisema naposhindwa ni
Ulisema ninaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, uniongoze.
Ulisema ninaposhindwa nikuite. Hivi leo ninakuita unisikie. Usiniache peke yangu, usiende mbali na mimi. Ewe Mungu wangu, ukaweza kunisikia na uniongoze na unitawale, maana wewe ni Baba. You are my Father. Sitaaibika kuja mbele zako, maana wewe ni Baba. You will not concentrate on my weaknesses, but Father Lord, with the love that you love me with, in the name of Jesus, we thank you, Lord. We thank you, Jesus. Yes, Father. Huyu ni Baba anayetujali na kutupenda, anakuelewa.
E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. Mwanangu njoo,
Rudi, rudi, rudi. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. Kule nyumbani Baba nakungoja. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. E mwanangu njoo, rudi, rudi, rudi. Kule nyumbani Baba nakungoja. Yule Kijana mwana mpotevu ali mali yake yote, na mwisho wake alipata tabu, alitamani kula na nguru. Mwanangu we, mwanangu njoo, rudi rudi, e mwanangu njoo, rudi rudi rudi, e mwanangu njoo, rudi rudi rudi, kule nyumbani baba nakungoja.
Jambo la pili, siku hizi kama na challenge worship team sana, sijali, bado mimi ni mmoja wenu. Na jambo la pili, jambo la kwanza ndilo tunamapproach Mungu kama Baba. The second njia ambayo tunamapproach Mungu nayo, tunamapproach sasa kama Mungu muumba mbingu na nchi, Yahweh, Jehova Yahweh, yeye ambaye ni Mungu mkuu sana kuliko miungu yote. Na tunamapproach na katika in his majesty, yani katika ukuu wake, katika ufalme wake. Hii ni dimension nyingine. Na hii tunaiapproach namna gani? Tunaiapproach ile ya kwanza nimekwambia tumapproach na uoga. Hii tunamapproach tukiwa na heshima kubwa mbele zake. Wakati tunaenda kwake Mwenyezi Mungu kama Bwana wa mabwana, Jehova Yahweh, mfalme wa wafalme. Sijui kama tumeona hivi majuzi wakati ambapo president anatoa hotuba mahali kwa watu, na watu unaona kuna mtu amechomoka huko mbio amekuja pale kwa mfalme kwa podium, anasimama pale hivyo penye president yako. Sijui kama unaona vile anaondolewa mahali hapo. Na usifikiri ati anaondolewa anaenda tu ati anaambiwa enda nyumbani kwa amani. Hiyo anagongwa, na hilo ni jambo linaweza kuattract kifungo cha miaka mingi sana gerezani, kuhatarisha maisha ya kiongozi wa taifa. Anaweza fungwa miaka hata 10 na zaidi. Hiyo tu mchezo ya kukimbia pale. So wakati ambapo tunamapproach Mungu kama mfalme wa wafalme, tunaenda pale na heshima, hatukimbii kama vile ambavyo tunaenda kwake kama baba. Haleluya. Na hii tunaenda wakati gani? Unaona sasa aliambia the same verse ambayo nimekusomea Exodus 3, I mean 6 verse 3. Aliambia Musa ya kwamba kwa Ibrahimu nilimtokea hivi na hivi na hivi, lakini kama mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hiyo sijawahi kujitokeza kwao. Na ndio maana unaona hawa watu walikuwa wanaongea na Mungu kama rafiki yao. Mpaka Abrahamu anamuuliza Mungu, sasa unaenda kumaliza Sodoma, si waache tu. Anaanza kuambia Mungu, je, ukipata watu 50 huko wenye ni watakatifu bado utaangamiza Sodoma na Gomora? Mungu anamwambia hapana, nikipata 50 siwezi, na 20 wakaletana hivyo mpaka 10, sijui 5. Alikuwa anaongea na yeye kama rafiki hivi. Kwa hivyo hakujionyesha kwake kama mfalme wa falme. Kama Mungu angejitoa kwa Ibrahimu kama mfalme wa falme, hiyo conversation ingekuwa. Amen. So tunaenda mbele zake wakati gani? Wakati ambapo tunamwabudu. Hatumwabudu Mungu kama baba, tunamwabudu kama mfalme wa wafalme, mkuu wa majeshi. Amen. Na hii tunaenda mbele zake kwa heshima kubwa, tunapeleka mbele zake wakati huu ambapo tunamuuliza, wakati ambapo tunataka aweze kudeal na difficult matters katika maisha yetu, tunaenda mbele zake kama mfalme, tunaenda mbele zake kama mkuu wa majeshi. Na hiyo ya upiganaji wa vita ninakuja tena, maana ndio inafuata. Na niweza nitafutiwe mic yangu ile huwa natumia pia, hiyo ni kama I don't know whether ndio tumeimba nayo nyuma probably. So tunaenda mbele zake kwa heshima na tunapomwabudu. So other worshipers, you need to understand this. Hatumwabudu Mungu kama baba, hatumwabudu Mungu kama rafiki, hatumwabudu Mungu kama, yani tunamwabudu maana yeye ni Mungu na anastahili. Biblia inasema kwamba katika John chapter 4 verse 23 that a time is coming and that time has come. In other words, that time is now, when true worshipers, wanaomwabudu Mungu, watamwabudu katika haki na kweli, kwa sababu ndio aina ya watu ambayo Mungu anatafuta. Inamalizia na kusema ya kwamba for God is spirit and those who worship him Must worship him in spirit and in truth. So tunapoenda kumwabudu, tunamwabudu kwamba yeye ni Mungu, yeye ni Roho, yeye ni mkuu sana. Na ndio unasikia nyimbo ambazo tunaenda kumwambia baba, hakuna wimbo unasema ati nimekuja mbele zako kama rafiki. Tunapoenda mbele zako kumwambia kwamba wewe ni baba, wewe ni baba yangu, sio wimbo wa kumwabudu. Tunamwabudu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, taadhima ambazo ni kubwa sana. So we don't approach him, na tukifanya error, it is either we miss kile ambacho, na ndio unapata kwamba tunaweza kuwa tumemwabudu Mungu na tunajiambia kwamba tumemwabudu, but because we went before him in a different approach, with the wrong approach, tunakosa ile ibada, inakosa kumfikia. Maana tulimwendea kama baba ama kama rafiki, ilhali anatarajia tumwendee kama Mungu wa miungu na mfalme wa wafalme, mkuu wa dunia mzima, muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Tunapomwambia wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe, anasikia tunatambua ni nini hicho tunachomwambia. Hiyo ni tofauti na kumwambia wewe ni baba, wewe ni baba yangu. Hiyo hata ukienda na unajoke na unacheza mbele zake haina shida, lakini ya kumwambia kwamba mtakatifu tunakuabudu, ni wewe tu Bwana, mtakatifu tunakuabudu, ni wewe tu peke yako. Hayo ni mambo mawili tofauti, and we need to understand that. Amen. Jambo la tatu, tunamwendea Mungu kama mpiganaji wa vita, shujaa wa vita. Hata nyimbo ambazo tunaimba, tunafaa wakati mwingine tunaimba nyimbo ambazo zinaandamana na ni nini tunafanya. Amen. So tunamapproach kama shujaa wa vita, na jina lake la mashujaa wa vita anaitwa Sabaoth. Sabaoth. Sabaoth inamaanisha mkuu wa majeshi, the Lord of hosts. So tunapoenda mbele zake kwa njia hii, tunaenda sasa. Ile ya kwanza tulisema tunaenda bila uoga. Hii ya pili ya kumwendea kama mfalme na mkuu wa wakuu, tunamwendea kwa hofu, kwa unyenyekevu, kwa kuinama mbele zake. Hii ya tatu tunaenda in total surrender, kwamba mimi nimeshindwa, hii vita sasa ni wewe unapigana. Yaani we are desperate. Amen. Tunaenda kwake nafasi hii wakati ambapo tunasikia tumeishiwa na wakati, hebu niwaeleze, wakati mwingine ukiona mtu anaomba amelala sakafuni, ana groan, huyu mtu ako desperate, amefika mbele zake kwa mpiganaji wa vita. Yeye anahitaji apiganiwe hii vita. Imemshinda, amechukizwa, amedhihakiwa. Wakati mwingine maneno hata yanakosa. Unapata in total surrender, unapata umelala chini tu sakafuni, machozi yanatiririka, unajaribu kusema maneno hayatoki. Wakati Hana alisukumwa sana na Penina, alienda kwa mpiganaji wa vita. Hakuenda kwa baba,
Hakuenda kwa rafiki, alienda kwa mpiganaji wa vita. In total surrender. Maneno yameisha, midomo tu inatetemeka.
wamefika Red Sea, mbele ni bahari, nyuma ni maadui, kila mahali. Musa hakuenda mbele za Mungu kama rafiki, hakuenda mbele za Mungu kama yule mwenye alimwambia tukija mlimani nikupatia amri 10. Alienda kwa mpiganaji wa vita, akauliza Mungu, nitafanya nini? Mungu akamwambia usitetemeke, ambia Waisraeli, you need to stand still, for the enemies you see behind you, you will not see them again. Exodus 14 verse 14. Ya kwamba nitapigana na wao. Hiyo tunaenda wakati tuko desperate. Yaani umekimbizwa na adui na pia unasikia kwamba umefika mwisho. Mbele ni hakuna njia, nyuma hakuna njia, kando hakuna njia na kando hakuna njia. Ukiwa katika hali hiyo, muapproach Yahweh Sabaoth, mpiganaji wa vita vyako. Na ukimapproach kwa njia hiyo, hakuna vita yenye hata shinda. Amen.
Glory be to God. Situelewe tu hizi dimension. Labda umekuwa unaambia baba nipiganie hii vita, baba, baba, baba nipiganie vita. Sometimes father may not fight for you. Atakwambia tu usirudi kwenda kuchokozana na wale, kaa hapa karibu, hata kupiga. Lakini ukienda kwa mpiganaji wa vita, vita lazima atapigana. Anasema kwamba si tulisema hapa siku ile kwamba nimekuwa nimenyamaza, lakini sasa nimeinuka and I'm going to face your enemies. Hallelujah. Hakuna kitu mzuri kama wakati Mungu ana deal na maadui wako. Anasema in the book of Psalm chapter 91, baada ya kutuambia kwamba hakuna ubaya utatujia, atatufunika kwa mabawa kama tai, anafika mahali pa maadui na kusema kwamba maadui watakukujia, lakini watapigwa ukiangalia. Wanapigwa ukiangalia. Farao na majeshi yake walipigwa, Waisraeli wakiangalia. Jehoshafati alipiganiwa vita na huyu shujaa wa vita akiangalia. Your enemies will be fought, wewe ukiangalia tu. Hapo hakuhitajiki effort yako. As long as umeisarenda hii vita. Wacheni niwaambie, mimi nimeona Mungu anashindania watu vita. Hey, hey. Bwana asifiwe. Kuna Mungu anapigania watu vita. So hiyo vita umekuwa ukipigana na unasikia kwamba umefika mwisho, ebu isurrender to Sabaoth, huyu ambaye ni mpiganaji wa vita, na ukishafikisha kwake utoke hapo, maana hatakangi kusaidiwa vita. Aliambia Yehoshafati na watu wake, kila eka na huko ina enda mbele na nyimbo. Hata Gideoni aliambiwa, Gideoni alipatiwa siri kidogo sana. Waliambiwa usiku mwende na torch. Kazi yenu ni kuwakisha tu torch na mfanye hivi. Hiyo imetosha. Na maadui wakachinjana wenyewe kwa wenyewe. Na ile kabila ilibaki peke yao, wameshamaliza wale wengine makabila mengine. Ile kabila ilibaki, wakaanza wenyewe kukatakatana. Sasa sijui wa mwisho alikatwa na nani? Maana Biblia inasema kwamba walikatakatana wote wakaisha. Na Waisraeli kina Gideoni hawakunyosha upanga. Walienda tu na torch, wanazisheki hivi. Hiyo mwangaza imetosha kuleta mpiganaji wa vita, anapigana vita za watu wake. So I declare in Jesus name, ile vita yenye umekuwa ukipigana, labda tumekuwa tukienda kwa huyu baba ama Mungu kwa njia nyingine yoyote, lakini sasa siku ya leo twende kwake kama mpiganaji wa vita na uachilie hiyo vita mbele zake, atapigana hiyo vita. Amen. Tunaenda kwa mpiganaji wa vita wakati gani? Wakati ambapo tuna deal na deeply rooted matters, zile vitu ziko na mizizi ya ndani sana. Hata unapoenda warfare ya kung'oa vitu kwa nyumba yenu na boma na familia yenu, hauendi kwake ati baba, haleluya. Unaenda kwa mpiganaji wa vita, anajua kung'oa hizi foundations na altars ambazo ziko kwenu, anajua kuzing'oa. Yeye ni mpiganaji wa vita. Anasema wewe Zerubabel, nitakupigania, nitaenda mbele zako, na mahali palipo na mabonde nitainua, mahali palipo na milima yote ikitaua nchi tambarare, na mahali barabara imebomoka bomoka itakuwa smooth, utatembea on a highway. So unapoenda kwake huyu kama mpiganaji wa vita, anakupigania wakati ambapo una deal na zile vitu ziko na mizizi katika familia. Kitaka kudeal na mambo ya pombe na drugs na mambo ya kisherati nyumbani, enda kwake kama mpiganaji wa vita. Surrender to him. Hizo warfare, mauchawi na urogi tunapeleka mbele zake kama mpiganaji wa vita, anajua kudeal na wao. Amen. Usipigane hiyo vita tena, na maana wewe ukipigana utapoteza. Yesu alijua hiyo siri. Wakati ambapo umeishiwa na nguvu, pia unaenda kwake kama mpiganaji wa vita. Anasema hii ni Isaiah chapter 40 verse 29 ukiendelea, wale wameishiwa na nguvu, I will renew their strength. Hapa huyu ndiye aina ya Mungu, hii ndiyo ofisi ya Mungu, this is the dimension through which anakuja na kutupatia nguvu. So mahali unasikia kwamba umeishiwa nguvu, umefika mwisho, you are totally desperate, mwendee kwa njia hii, atakuongeza nguvu in Jesus name. So wakati una deal na giants, yani unaangalia mbele yako unaona hii jambo, hii ni Goliath ya aina fulani katika maisha yangu. Na Daudi alijua hiyo siri. Watu wengine kina wafalme wameogopa Sauli, Na wengine wameogopa. Lakini kuna kakijana kadogo kameingia kwa uwanja wa vita kanaitwa Daudi. Kakajua kuna aina hawa hawajajua, wanamapproachingi tu kama Mungu Baba na Mungu provider. Hawajawahi jua kuna Sabaoth. Na yeye akajua kwamba nita approach Goliath kwa jina. Alisema namna gani? Ni unanijia kwa sijui upanga na nini na nini, bali mimi nakujia kwa jina la. Amen. Kwa nini kina Sauli hawakuwa wamejua hiyo? Yeye alijua hiyo siri. Na wakati alienda mbele zake, can you imagine sasa jiwe na mtu mwenye ameshinda mishale na mikuki, jiwe, jiwe. Lakini ni kwa sababu Sabaoth ndiye ameingilia hii vita. Kwa hivyo hata Goliathi aliyesimama mbele zetu, tukimwendea kwa jina la Mungu shujaa wa vita, Goliathi lazima ataanguka. Amen. Jambo hilo lingine la nne, as I wind up, tunamapproach Mungu wetu, na hiyo nimekueleza, tuna approach in total surrender. So ukipata mtu amelala hapa kwa madhabahu, hata hataki, hata mnasema wacheni tuanze kuomba, yeye anaendelea tu, hata aombi. Kuna siku moja pale Bawaine, they know it, maybe they'll be following after this. Kukawa kuna mtu amelala kwenye madhabahu, hao analia tu, analia ile groaning. Wanajaribu kumtuliza, nikamwambia hapana, achaneni na yeye. Maana ukipata mtu ako mwisho, anasikia hapa tu ndipo anapata msaada, haufai kumuondoa mahali hapo. So even when they surrender before the Lord, achilia tu watu, let them groan, wapatiane hizo vita kwa Mwenyezi Mungu, huyu ambaye ni mpiganaji vita aweze kuwapigania. Amen. Jambo hilo lingine, tunamwendea Mungu kama wakili, as an advocate. Tunamapproach kama wakili. When the devil has accused you, because the Bible says he is our accuser. Shetani ni mshtaki wa watakatifu. Hata wakati mwingine, wakati umezingiziwa, sometimes huwa unaambia watu nimekuachia Mungu, lakini hata hujui umemwachia Mungu gani. Ndagutigĩra Ngai Baba. Mungu Baba hataingilia hapo. Kama unataka Mungu sasa akutetee kama wakili, approach him in this dimension ya wakili. The Bible says we do not have an advocate who do not understand our weaknesses. Yaani hatuna wakili asiyeelewa dhaifu zetu. Anaelewa. Na ya kwamba Mungu wetu ni wakili. Our God is an advocate. Jesus is an advocate. Anatutetea hata sasa anatutetea. Hallelujah. So tunaenda kwake akiwa advocate wakati ambapo unasikia umeshtakiwa, you are accused, unasikia shetani anakufanyia mambo ambayo si haki. Yaani unasikia kuna mambo yanafanyika kwa maisha yako na si justice. Are you getting the point? Yaani haya mambo shetani, kuna mambo shetani anafanya kwa maisha yako na si haki anakufanyia. Haujapata haki as far as mambo ya kiroho is concerned. Hii si haki, jambo fulani hii si haki, jambo fulani hii si haki. Mambo haya yote ambayo sio haki, tunapompeleka mbele za Mungu, tunampelekea kwake katika ofisi yake ya advocate. Yeye ni mtetezi. Wakati shetani ametu accuse falsely, Yesu alipokuwa ameakusiwa na shetani kwamba ni mwenye dhambi na anaelekea msalabani, alienda mbele zake, kamwambia Baba, akaomba sana na kumwambia, kikombe hiki kama ni mapenzi yako kiweze kuniondokea. Ingawaje Mungu alipenda Yesu apitie hiyo, lakini alikuwa amekuwa accused. Wakati gani tunaenda mbele zake kama advocate? Wakati ambapo number one, you are dealing with guilt. Guilt. Kuna tofauti ile nimesema unapohitaji msamaha na wakati ambapo unasikia kuhukumika ndani yako. Unaposikia umehukumika ndani yako kabisa, kuna kuhukumika ndani yako, unamwendea kama wakili. Wakati ambapo umefanya makosa sasa katika maisha ya kawaida na umechukua wakili aende akutetea kotini, haumwambii uongo, unamwambia ukweli. Kama uliua, unaambia wakili, mimi niliua na niliua hivi na hivi na hivi. Anabeba makosa yako yote, anaenda kukutetea kama yeye ndiye alifanya hiyo. So wakati tunahukumiwa na guilt ndani yetu, wewe unaendanga mbele zake kama nani? Kwa jina lake gani? Ama hujawahi kufika mahali unahukumika ndani yako? Mungu wetu anatupenda sana. So tubarikiwe. Hii hata kama tutaandika, the last thing tunamu-approach as a holy God. Holy God. Na sasa hii hauendi tu hivi hivi, lazima akualike. Na lazima akualike. Leviticus chapter 16 verse 2. Ndio aliambia Musa, enda ambia Aaron asikuwe anakuja mahali pa utakatifu wangu saa zozote akifikiria. Na kwa sababu hivyo ndivyo kina nani walimkaribia wakakufa. Anania na Safira, Uza, Nadab na Abihu. Hizo part nimesema Leviticus 16 verse 2. Sijui kama kuna mtu amefungua tusikie vile nasema. Na kwa sababu nataka tu kuomba. Inasema ya kwamba enda waambie Aaron asikuwe anakuja tu hivi hivi hapa kwa utakatifu, na ili nisije nikamuua. Na ni Mungu mwenyewe anamwambia. Na wakati tunaenda kwa Mungu kama utakatifu, sijui kama sitaweza kuiexhaust. Hizo zingine nimekwambia kwanza uendi na uoga nini. Hii sasa lazima akualike, na ukijua amekuita kufika patakatifuni pake, lazima you prepare yourself. You prepare yourself. Unaona kuna setup ya hekalu. Are we together? Bwana asifiwe. Mnasikia nimewachosha sana? Kweli? I guess no. Setup ya hekalu, mahali Aaron aliambiwa asikuje ni hapa kwa madhabahu. Kwa mfano, ni hapa kwa madhabahu. Na ndio akubaliwe kuja hapa, kuna madhabahu ingine ndogo ilikuwa hapa kabla ajenge huku ndani. Na sababu ya hii madhabahu kidogo, alikuwa anafaa kuja kwa hii madhabahu ndogo achinje na ajitakase, ajitolee dhabihu. Akisikia ako msafi sasa aingie kwa main altar ambayo ndio mahali the holy God, hapo ambapo amesema asikuje ovyo ovyo. Na sasa akiingia mahali hapo, lengo lake hapa hatukujangi kufanya mambo yote. Hapa tunakuja kufanya atonement. Atonement, wakiarie na mwalimu wa Bible study, atonement oguganda ndagũtũtaũrĩra. Atonement ni ile unasimama ni kama umebeba dhambi za watu wote, unaenda mbele zake Mwenyezi Mungu kuzipeleka. Sasa ukienda hujajitakasa na umejiongeza dhambi za watu wale wengine, ukifika hapa hauwezi survive. Unaweza kosa kufa physically, but ufe spiritual death. So unapoenda mahali pake kama Mungu mtakatifu, na ndio sababu kinauza, sio jambo baya alikuwa anafanya, alikimbia kusaidia sanduku lisianguke, but the Ark of Covenant was holy. Ilikuwa ishara ya the most holy God. Akaguza akafa, hakuwa amejiandaa. Kina Nadab na Abihu is the same. Anania na Safira walisimama mbele za holy God madhabahuni. Petro akamwambia, mmedanganya Roho Mtakatifu, mmedanganya Mungu, the holy God. Na ndio sababu kama hata labda wangekuwa huko nje ya kanisa huko na hata wadanganya, wangepata nafasi ya kutubu na Mungu awasamehe kama baba ama any other approach. So when you are going before this holy God, hapa si mahali pa kwenda hivi hivi. Ili niombe, hebu kumbuka alipotaka kukutana na Waisraeli aliambia Musa, go and tell them to prepare themselves for 3 days. Waoshe nguo zao, waachane na mambo yote mabaya, na hata kwanza, unajua walikuwa wanaenda choo ovyo ovyo. Akamwambia hata wachimbe vyoo huko, ndio wakijisaidia wanafunika, ndio Mungu akiwatembelea hataona uchafu. Na bado hata baada ya kujitakasa, watakapokuja mkuje nao mfike karibu na mlima, Lakini usiwalete penye mimi niko. Wewe na nani na Joshua na Aaron, nyinyi ndio mtakuja. Lakini hao wengine mpaka makuhani wote uache pale mbali kidogo. Watanisikia lakini hawataniona. So na wakaletwa karibu na wakasikia Mungu amepita, wakasikia ngurumo tetemeko, nginya kwa mori, walitoroka, wakaambia Musa, hapo hatutaki kuwahi kufika hapo siku nyingine, hatutaki. Because ukienda mbele za huyu holy God, hapo hananga huruma. He is holy and must be approached total holiness. Hiyo si ningefanya makosa kama ningeiacha hiyo. Amen. So na ndio sababu hata tunaposema hapa kuja hapa madhabahuni hatukuji hivi hivi. Hata si ambao tunahudumu madhabahuni, I personally naijitolea dhabihu na kukumbuka wale ambao tunahudumu nao kwenye madhabahu na wale watakaosimama. I atone for them, nafanya ile atonement kwa ajili yao, including the worshipers. Sikujangi ibada tu ati pa. Usiku wa kuamkia leo niliamka saa 8:30 mpaka saa 11:30 nilikuwa intercession, atonement, preparation, mambo hiyo yote. And so ninajua hata nisipokuja mahali hapa, the place is clean, kwa sababu niliingia hapa kwa hii madhabahu ndogo nikajitolea hiyo dhabihu na wale tunahudumu na wao. No wonder hatutakufa spiritually. Amen. Najua ndio kujua tunafanya hiyo. So when you are coming, ili pia niweze hata kufikisha mambo zenu mbele za Mungu, lazima na mimi niwe nimejitakasa, nimejiandaa. Our Heavenly Father, we thank you kwa sababu umekuwa na nafasi nzuri ya kutuzungumzia siku ya leo. Tusaidie Bwana kukuelewa na tukufahamu zaidi. Paulo alikuwa anakujua na mlikuwa mnaongea na yeye, lakini akasema ninataka kumjua Bwana na nguvu hizi zilizomleta katika kufufuka. Ninakushukuru kwa sababu utatusaidia katika maeneo hayo yote. Tunaenda Bwana, tumetamatisha ibada ya leo, tunaenda kuanza wiki mpya siku ya kesho. Wacha ikajawa na uwepo wako, baraka zako Bwana zikatujalia. Tulinde kama vile umetueleza ya kwamba utatuzuilia kutokana na mambo yote mabaya, utapigana na maadui zetu. Kila mipango adui ameketi kupanga kinyume na sisi haitafaulu katika jina la Yesu. Because the Bible says that they will come in one way and will scatter them in seven. Tunaomba Bwana mipango yako pekee itimilike, lakini ya adui isifaulu. Tuna mambo mengi tutakayofanya kwenye shughuli mbalimbali, kwenye kazi zetu. Wanafunzi watakuwa wanafunga shule wiki hii, watasafiri. Kuna wazazi watasafiri kuwachukua watoto wao shuleni, kuna watoto watasafiri peke yao. Bwana, tunaomba ukuzingirwa na wewe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Adui asiweze kuwapatia nafasi ya kuwaingilia katika maisha yao. Asante maana Bwana utatutenda mengi zaidi tunapokuja mbele zako hata baada ya hii ibada, kukuomba msamaha na mengine yote, kukuomba utusaidie, utupiganie vita. Bwana utatusaidia, utatusikiza, maana hautawahi kosa kutusikiza. Tubariki. Kuna miongoni mwetu walio na mahitaji mbalimbali, tunawakumbuka Bwana, you are Jehovah Jireh, the Lord our provider. Na unasema tukiomba kitu na tuamini, Bwana tutaweza kupatiwa, na ili tuzidi kuzaa matunda zaidi, tukuletee utukufu. Hiyo Bwana ni katika Yohana 15 mstari wa 8. Kwa hivyo tutaendelea kukutafuta, utupatie zaidi tunachohitaji, tukutumikie nacho na tukuletee matunda mengi katika wokovu, katika jambo hili la ufalme wako. Wapendwa wengine hawakuwa pamoja na sisi, maana kuna wagonjwa ambao ni wa familia, na wengine wameenda safarini mbalimbali, wengine wameenda kazini. Tunawaombea wote wahifadhiwe na baraka zako, na unapotushirikisha kwa baraka hii, hata na wao ni sehemu ya hizi baraka. Waponyee wagonjwa wale ambao wana wagonjwa, ukawafariji wale wameondokewa na wapendwa wao. Walio mahospitalini, Bwana, tumetangaza watoke mahospitalini, maana bado wewe ni Jehova Rafa, Bwana Mungu mponyaji wetu. We thank you our Father, we glorify your holy name. Asante maana ni mfalme. Tunakuabudu sana. Wiki hii ya baraka, tunapoingia katika mkutano, uwe pamoja na sisi. Na wale wanahitaji kufunguliwa milango, Baba unafungua za mamlaka. May you open those doors in Jesus name. Na watembee katika milango iliyofunguka. Revelation 3:8 ya kwamba kuna mlango uliosimama mbele zako umefunguka na hakuna mwanadamu atakayeufunga. Tunaomba Bwana ukatusaidie katika maombi na maombezi haya yote. Tusaidie na ututende mema. Ni maombi yetu ya imani ya kwamba utaendelea ukitutenda mambo mazuri. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tuomba na kuamini. Amen. Si unisaidie usalimie rafiki yako kabla sijasema the grace, yule ambaye mkaribiana na yeye.